Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamad Masauni amefanya ziara ya kushtukiza katika viwanja vya ndege vya Abeid Amani Karume Terminal 3 kwa ajili ya kuangalia utendaji kazi wa eneo hilo. Akizungumza katika ziara hiyo ya kushtukiza, Mheshimiwa Masauni amesema
Kiwanja hiki kinatarajiwa sasa na serikali ambayo imejenga kiweze kuleta matokeo ambayo yanatarajiwa, na matokeo ni kutoa huduma kwa wageni na wenyeji zilizo bora. Nikiwa namaanisha kwamba kwa mfano ukizungumzia idara yetu ya uhamiaji ambayo ni moja katika taasisi muhimu sana kwenye viwanja vya ndege, kwa sababu wao ndio wenye mamlaka ya kudhibiti wageni na wenyeji ambao wanaingia katika nchi yetu, wanapaswa waende sambamba na mazingira ya kiwanja kilivyo, kwa maana ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa huduma zitakazokidhi matarajio ya serikali wakati walipowekeza kwenye ujenzi wa kiwanda hiki. Kwa tumekuja hapa kujiridhisha juu ya hilo, kuona je, idara yetu ya uhamiaji iko tayari katika kutoa huduma kwenye kiwanja hiki ili kufikia malengo hayo, malengo ya kutoa huduma kwa haraka, malengo ya kutoa huduma kwa weledi, malengo ya kutoa huduma kwa ufanisi na kadhalika.
Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, aliyekuwa miongoni mwa waliohudhuria katika ziara hiyo, amepongeza juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika ujenzi wa kiwanja hicho.
Tumeona baadhi ya changamoto, lakini changamoto hizi tunashukuru kwamba kwa kushirikiana na wenyewe mamlaka ya viwanja vya ndege tayari wao wamo katika mpango wa kuziboresha. Kitu kikubwa ambacho mimi ninafurahi kuona kwamba mamlaka ya viwanja vya ndege na wenzetu idara ya uhamiaji wanafanya kazi kwa mashirikiano. Kwa hiyo kila mmoja anapokaa akiona hapa kuna changamoto, akimwambia mwenzake, changamoto zile zinakwenda kurekebishwa. Kwa hiyo mimi kwa kifupi hayo ndio niliyoyaona.
Kwa upande wake, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Tanzania Daktari Anna Peter Makakala amesema Jeshi la Uhamiaji Tanzania litaendelea kutoa huduma zinazofaa katika viwanja vya ndege kwa ajili ya kuimarisha ubora na ufanisi wa kazi.
Kikubwa mimi naweza tu kuwaahidi Watanzania kwamba uhamiaji tutaendelea kutoa huduma nzuri na tutaendelea kufanya maboresho kila siku kuhakikisha huduma za uhamiaji kwa wageni na Watanzania zinakuwa kwa kiwango cha kimataifa na kitaifa. Kwa hiyo kama unavyoona namba ya maafisa imeongezeka, mbali ya changamoto zingine kama zilizoelezewa hapa bado zinaendelea kutafutiwa ufumbuzi.
Nikiripoti, mimi ni Johnson Daba, Sajuki Online TV.